Haoni kitu kinapita hapa?
Dada wewe twende siko naenda kwa magharibi kwa masomo.
Dada.
Dada, dada, dada. Nani? Dada. Dada. Dada
Nini wewe? Ha? Lili.
Kaka mbona?
Nani?
Yule hapa yuko na mtu huyo hapa kaka.
Nani? Mtu yuko wapi? Sasa ile Lili, ha? Ha?
Hapana kaka, mtu yule pale.
Nini?
Mama pale pale kama kwa mtu. Mama.
Mtu yuko wapi pale Lili, eh?
Yeye ule pale kaka.
Lili, hakuna mtu Lili, eh?
Pako mtu pale. Pascal.
Lili.
Kaka, nini?
Nini?
Mtu ule mama.
Eko wapi?
Ah, eko wapi?
Yeye ule pale.
Pale peko ni ekran Mungu. Eko wapi?
Mimi ni akira pale kwa mtu pale, pako mtu.
Sio kule. Ah, mama ndio alikuwa kafana kusoko kote hivi.
Wewe ulikuwa na kusoko, mlitokea ni kusoko.
Mama, sasa tulikuwa na kwa tukafika pale pa papango pale. Sasa kufika mara ya kwanza akaona nani? Kimvuli cha mtu kinapita. Tukaenda, akaona tena kimvuli. Kufika hapa parki hapa akaanguka.
Leta mai bwana kule. Mbio kaka tena leta kule.
Lili. Lili.
Basi usijaribu hivyo.
Why?
Jaribu.
Lili.
Jaribu mtoto yangu mimi. Jaribu.
Lili.
Lili. Lili. Lili we.
Lili.
Kamata.
Lili.
Lili. Lili mtoto yangu mama, nini mama?
Niko wapi?
Lili.
Mama. Niko wapi? Soko kwenu dada.
Mnyumba.
Au nini mimi hapa? Ah? Bandugu Pascal. Ni jaribu gani bandugu? Mbona mweka mko kitu kani kishaingia bandugu ba mama mtoto yangu? Ah?
Muyomba jambo.
Jambo Charlotte. Nenda wapi?
Mie niko naenda huku mbele.
Sawa. Charlotte, mambo iko hapa ni mambo tu ya siaba bawili. Na probleme ile ya kuwa naniita muyomba. Mimi jina yangu ni Paulin. Hapana kuwa naniita muyomba. Mtoto mzuri sawa wewe. Haustahili kuwa naniita muyomba. Unapaswa kuwa naniita sheri. Unasikia Charlotte? Mambo ya wewe na Pascal, mimi sipendi kumiona. Sababu ule Pascal ni mkwa wangu. Na ana kitu. Mimi ndio namiliki kila kitu. Mabotike ile beko nayo ni yangu. Na ile nyumba beko naikala ni yangu. Sasa Charlotte, nilikuwa napenda nikwambie hivi. Nakupenda. Mimi napenda kwanza mimi nioe na ule Pascal ule atakuwa anakuheshimia. Hakutakuwa tena vya busheri, atakuwa anakuita mkamuyomba, mkamuyomba. Eh? Njoo pale nilikuwa napenda nikwambie hivi. Unielewe. Unanionaje? Unanionaje? Charlotte, nakupenda. Nakupenda. Tena nakupenda kutoka moyoni. Niko tu nadunda tu kwako, kwako. Ile siku nilimikimbizaka pale. Nilikuwa nikaflate tu. Lakini karoka alikuwa tu kwako kwako tu kwako, kwako, kwako. Oh, mtoto mzuri. Unasema sasa hii. Achana na mambo ya Pascal, pendana na mie muyomba yake. Nakupenda.
Hivi kweli muyomba, wao kwa kunitongoza?
Weka we.
Unayua tu bien kama niko fiancé wa Pascal tena na ni mpwa yako. Lakini nini hivi? Mbona unaona hata haya?
Bile bisikubebe muda, eh?
Bule ni butoto, eh? Na wewe batakuwa nakuita mama, eh? Achana na bale ba Pascal. Mimi nishakupenda. Hapana kusema sina sawa, usinione samu yombaki ya Pascal. Lakini unione sa vile handsome boy. Mtoto mzuri sawa. Mrembo, bogar, bogos, eh? Charlotte, mi hakuna vya buyomba hapa. Mi niko pole, nakupenda.
Ukipima tena unitongoze, tafikishia habari kwa kakangu.
We.
Ukwasikia? Wala mimi naenda ambia Pascal. Na ikibidi mimi nafuata tamaki ya Pascal, mimi naenda mwambie. Mshenzi wewe. Kama na mimi kila siku usinishemshe mjia. Mshenzi wewe.
Eh, unapita bahati mtoto. Na hii yangu mashini nakalaka nguvu. Ningekuwa nakupika hata bitano na mali ningekupashia. Watoto wampitisha bahati. Hiyo yote ni Pascal. Sasa mimi nitaenda kumwambia Dazuena na Pascal atanijua nyama.
Charlotte.
Mama. Unanipita hako tu hivi. Eh? Ni nini? Nini mama? Unanipita hako tu hivi kabisa. Eh? Mama, nini?
Kaka utanisamee, nilipitiwa tu. Toka nifuruga furuga kule.
Aha.
Si nilikuwa mkupita pita tu kule. Nakutana na mnyumba yake aka Pascal fiancé wangu.
Huu Pascal fiancé yako.
Pascal fiancé wangu tu muona juu.
Aha.
Namsalimia tu na maheshima yote sa muyomba. Akaanza nitongoza.
Aha.
Mimi shangoza tu ndio namuonesha ka Pascal.
Sasa
Juu ya mnyumba yake.
achana na vile, sawa? Tunatumikaka na Pascal, si vile? Tachikaza tuongea naye. Sawa? Sasa kutongoza mara ya kwanza. Eh? Apime tena kutongoza mara ya pili. Atajua sura yangu ya pili na mimi. Sawa?
Sawa. Mimi nenda kupumzika.
Sawa, na mimi naendelea. Lakini kuna watu nje. Atanijua mimi ni nani. Yeye anaenda kucheza habari habari tu. Atanijua mimi ni nani. Ajue baby ni nani, njoo maana. Lakini ananichezesha hivi. Naona Pascal nataka ni rafiki yangu. Ni mzuri kisi nakutanisha. Sawa? Na nilikuwa napenda nifike kwenu. Sawa? Lakini Pascal, dadangu anakuwa kuchezewa na kila mtu. Eh? Mwemba yako anatongoza dadangu kweli? Eh?
Ase nini?
Mwemba yako anatongoza mloko yangu. Mbona mimi nilikuwa nakuheshimia wewe?
Nyumba yangu mie eh? Anafuata Charlotte. Bon, ya bibi hakuna vya kusamba. Hatutasema hata madiscussion za mingi. Ah, twende tulimo kwa mama. Eh. Mama. Hivi upole ni mdogo yako ama ni kamoto tu kama mlikalokotaka na mnakaleta? Nijua nini akapendi kujiheshimia? Eh? Hakukosea wewe adabu. Anikosee mie, hakosee Lili. Haitoshi.
Kanaanza kujipermettre na kwenda kutongoza nini Charlotte? Eh, mama? Ni mdogo wako kweli huyu? Tena kitu kenye ananikwaza, kenye wananionyesha kitu kenye ananikwaza kia zaidi, nikae kutosha ile mikono yake yenye sasa ya kutotola mise kwenda kugusa maziwa ya Charlotte. Na akiendelea kitendo tamfanya mdogo yako kitamrudisha mulicho.
Mama.
Abe baba.
Mimi nakuheshimiaka sana.
Ndio baba.
Kataza kale kapole. Eh? Mukataze mkanyi sana. Azaneni muuni. Haiko muuni kutuzidia si. Sawa. Mama.
Abe baba.
Nikizani yangu ya mwisho kufika hapa. Mukanye kale kapole.
Baba, pardon kwanza baba, unisikie kwa mtoto wetu baba.
Sina vita.
Baba mkwe, unisikie kwanza. Tulia kwanza pale kidogo baba yangu. Tulia kwanza. Baba baby, mimi naomba tu nimsamehe baba, utusamee. Ile maneno tutaitengeneza hayo baba. Wala usitie hata hasira, wala usitie nini baba yangu. Ile mimi uniachie. Ule ni mdogo yangu kabisa.
Okay.
Mimi kunyonya biziwa, kumwachia ule pole baba.
Mama, mimi nitakuwa namunga ka Pascal mkono. Juu ya nini? Muyomba na yeye kama ule fie ni fiancé wa kaka. Je, ataenda kumtongoza? Na je atajipermettre kumgusa kwa maziwa? Ni kukosa banamuke mwa kabimba yenyewe inamfanyisha vile nini? Mimi namwambia kaka vile unamtuma kashinda na muite. Akifika pa kaka amupike. Amupike kabisa juu ana exaggerate.
Huyu pole mloko wangu pole. Pole nipatisha mkabimba pole nipatisha mkabimba pole. Anataka paka na mkugusa paka na bibi ya mwipo yake pole. Pole mloko yangu pole. Omwana taksi eko na nikosea mimi peke dada yake.
Mama, nashukuru na maneno yako.
Abe baba.
Sawa.
Sawa baba yangu baba naomba tu msamaha, baba unisamee, ule ni miomba yenu, mambo yote tutatengeneza baba.
Mama, nasikia enjoy yangu ya kwanza na mwisho kufika hapa.
Ha?
Nikifika tena
Baba unisamee baba yangu, unisamee baba, unisamee baba yangu, hapana hasira.
namalizia pale mama.
Baba baby. Hapana hasira baba.
Nimkute hapa aone.
Pascal.
Kukapika tu kaka, kukapika kakifika hapa.
Sasa kwanza Lili. Ha?
Mama.
Mimi kwa niulize kwanza, eske huyu pole? Eko sawa pole huyu kabisa.
Njoo pale tunakuulizaka ni mlogo yako kweli ama?
Ha?
Twayapi kumu. Twayapi usa. Twayapi. Twayapi usa. Pima. Usiki. Pima. Pima. Kempo. Mungu. Kempoto. Mungu. Polo. Kempoto. Mwache. Mutanisamehe. Juu ya nafika nyuma. Kazi yangu ilikuwa ni huyu. Ndio kinanituma nifike nyuma. Na huyu ndio atatusaidia kazi ya kumtosha dada yangu. Tutamkula kila mtu, nyama wa machafu, wa paja, wa mpua, kila kitu nikubeba. Na huyu mchunge nifanye kazi. Kimpoto. Mnamwona huyu ndio mwanangu mpendwa, na kuanzia leo hawezi kuwa tena naitiwa ile majina ya bazungu, atakuwa naitiwa Kanini. Anastahili apate nguo yaka na pesa simbo. Kimpoto. Weka sasa atakuwa kwe Kani. Kuanzia leo hii ndio nguo ya kazi, na hii utakuwa na jifu, unakuwa mwanachama mwenzetu, utakuwa nakuya kila siku hapa Kazi ni kazi na kazi moja. Wewe njoo utakuwa na kazi ya kutesa nyumba ya dada yangu.
Mokonzi na ngai tango oyo eza na retard. Donne salaire ya lelo eza ya ngai. Nalala nalota kasheri na aka kasheri kendo naleta ndoka yangu.
Funga kinywa nyam. Huyu ni mwanangu, ukiongeza tena nakupika bubu. Weza ndio kwa kazi ya leo kumtambulisha. Unaweza.
Sara. Sara. We.
Nini?
Hivi mimi ni wa kuingia munyumba na kuya na nataka toka tena hata jambo ya bure hakuna. Eh, we mtoto. Uko unajificha nini kwanza? Ha?
Ungenisalimia ungekufa.
Yoto. Mimi nikusalimie wewe.
Tena bengine batu abanashindaka kuelewa. Mtu anaikala lwake yako na waza benye ilipitikana busi.
Busi?
Ulisikia?
Sara. Na kwa mwenzako, mwako anajibia vipi? Ha? We. Ni mimi nakuja asubuhi nikusalimie.
Ile makofi kwa nanipiga utarudishia hii. Kwanza leo kuona tu bila
Kawe.
Sasa ni nini hapa? Unampigia ni wale nini sasa?
kaka ananipika.
Kaka anafanya unampika.
Yo. Pascal, hakuna hata heshima sasa mama yako analala. Ulamuka tu uanze kunipikia mtoto. Unampika mtoto anafanya nini?
Mama. Hivi usarani wa mimi kulamka asubuhi nimsalimie? Ha?
Jambo ni deni. Kama yeye Sara alikusalimia jana na wewe leo unapaswa kumsalimia mtoto wangu. Unasikia? Hata kila siku kaka jambo, kila siku dada jambo, haina vile Pascal. Usho kama mtu mzima mtoto yangu. Eh? Usho kama mtu mzima baba, haina vile. Kila siku mimi unanisalimia. Na mimi naamka busubuhi na mimi namsalimia bonjour.
Sasa wewe Sara. Kaka anaanza kukusalimia wewe. Ha?
Mimi ndo kumsalimia salimia kila siku, yeye hawezi kunisalimia.
Eh? Wewe njoo kumsalimia kaka, kazi kusalimia. Unasikia? Mtoto anasalimia mkubwa. Hapana mkubwa anaweza kusalimia wewe.
Kila siku mimi kumsalimia, sitachokaka na mimi.
Takupika.
Lili.
Lili.
Mama acha. Hapana, acha tu sipike, acha.
Kaka acha nimupike huyo mtoto.
Mama, acha.
Lili. Tulia kwanza. Pascal la mke anipikie mtoto. Wewe na la mke unipikie mtoto. Sasa mnapenda nini ifanyike? Ha?
Wewe mpole kusha mpita huyo mtoto wako.
Nini ifanyike sasa? Nini?
Tamupika.
Bila vikusu, Mungu anasema na wewe tena ukale saa metro. Unasikia? Huko mwanamke mwenzangu hapana kunijibisha jibisha mimi haviwezekana, unasikia?
Ha?
Wenzako bako naikala kwa sababu vilipitikana busi.
Atakufanya msukule wema wako kwake bure, ana jema wara na bado atakutoa kafara.